Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ama U Media, ni ujumbe tu ambao nimefikiria, nimewaza kwa sauti kama wanavyosema Watanzania wengine, kukushirikisha wewe familia ya Mungu, ili tuendelee kutafakari haya yanayoendelea kujiri na mengineyo, ili yatukumbushe yale tunayopaswa kuyafanya, kuyatenda. Uwe ndugu yangu wewe Muislamu, uwe ndugu yangu wewe Mkristo, uwe ndugu yangu wewe usio upande wowote wa Kikristo ama wa Kiislamu, basi tuendelee kuyatafakari katika maisha yetu ya kila siku, tunapofanya shughuli zetu, tunapopewa uwezo mbali mbali na Mwenyezi Mungu kusimamia, kuendeleza uumbaji wake, basi tuwaze kwa sauti, kwa sifa na utukufu wake, ili tuendelee kushuhudia makuu yake kwa maana ya tunu zake, na tuendelee kuzilinda na kuziendeleza. Basi karibu tuendelee kusikiliza yale ambayo tumekuwa tukielezwa na viongozi wetu wakati mchakato ama sakata hili la mkataba wa bandari baina ya serikali ya Tanzania na serikali ya Emirate ya Dubai ukiendelea ama likiendelea. Tumsikilize yale ambayo aliyekuwa mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Askofu Dr. Frederick Onaeli Shoo aliyezungumza siku ya maadhimisho ya jubilei ya miaka 60 ya kanisa hilo. Na pia tutakwenda kumsikiliza Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, Mhashamu Gervas John Mwaskwavila Nyaisonga, alichokizungumza siku ya upadirisho wa Padre Charles Mtuka katika kanisa la Yakobo Mtume, parokia ya Uyole, jimboni humo. Asante na nikushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Karibu.
Watanzania wote iyelele iyelele, ni jukumu letu sote kumuomba Mungu atuzidishie amani iliyotawala ndani ya Watanzania. Hivyo yatupasa Watanzania tusali ili Mungu atuone huruma, atuzidishie amani.
Mpendwa familia ya Mungu, ninakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kweli kazi iweze kuendelea. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Habari za muda huu, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, upo nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru sana tena sana kwa kuendelea kusubscribe, lakini pia kwa muda wako wa kuweza kushare, kwa maana ya kuwashirikisha wengine katika mitandao mingine ya kijamii habari hii ambayo unaisikia kwa muda huu. Lakini nimefurahi sana na sana na nimewakubali na ninasema saluti sana kutokana na michango yenu ya maoni. Tunaweza kushirikishana kwa maoni, tunaweza kukubaliana kwa kutokukubaliana, na katika jambo lolote lililo jema ni lazima kuvutana huku na kule, na hatimaye tunaweza kufikia muafaka. Basi mimi sina la ziada, nikukaribishe tu. Na kwa siku ya leo ninaona ni vema na haki nikiweza kukushirikisha ujumbe huu ama neno hili, na hiki kisa ni vema nikushirikishe. Ndivyo ambavyo tunavyopewa vipawa na Mwenyezi Mungu, lakini hatuvitumii ama tunavitumia vibaya. Na unaweza ukapewa cheo, matokeo yake cheo kile ukakitumia vibaya. Ukapewa mali ukatumia vibaya. Rasilimali ukapewa lukuki, lakini matokeo yake badala ya kuweza kutumia kwa manufaa ya kwako na wale waliokuzunguka kwa muda huo, lakini vile vile kwa manufaa ya vizazi vijavyo, tunajisahau. Hivyo neno hili liende likatukumbushe, maana itakuwa kama mfano wa mtu aliyetaka kusafiri, akawaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wake, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1, akasema, Bwana, nilitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipita iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakakokuwa kuwako kilio na kusaga meno. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media, karibu tuendelee kupata yale yanayoendelea kujiri kila siku, kila saa. Asante na karibu.
Kuheshimu haki za binadamu na kuruhusu demokrasia ya kweli miongoni mwa wananchi na vyama vya siasa.
Watanzania wote iyelele iyelele, ni jukumu letu sote kumuomba Mungu atuzidishie amani iliyotawala ndani ya Watanzania.
So dakta kabisa, ni matumaini yangu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, umeyasikia yale ambayo ameyazungumza aliyekuwa mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Askofu Dr. Frederick Onaeli Shoo kuhusiana na sakata la bandari ama mkataba wa bandari baina ya serikali yetu ya Tanzania na serikali ya Emirati ya Dubai. Nini wamekiona? Nini ushauri wao? Nini ambacho kila kiongozi wa dini amekizungumza kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu? Hivyo basi sasa twende tukasikilize kile ambacho alikizungumza Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Mhashamu Gervas John Mwasikavira Nyaisonga, alichokizungumza, na hatimaye tuweze kushare, kulike na kukomenti. Nini maoni yako kuhusiana na haya ambayo unayasikia kwa viongozi wetu hawa wakuu wa dini kwa ajili ya taifa la Mungu? Lakini nikumbushe umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Karibu.
Mchungaji anaweza asiwe na majibu ya changamoto za kondoo wake. Ndio maana kuna wakati anachukua hatua za kuwauliza wanaojua ili kumsaidia mwanakondoo wake. Hivyo tulitafakari na tukaandika, lugha fupi wanaita tamko, ili pia tuache kuulizwa ulizwa, sasa hapa mnasemaje? Tumesema kupitia hilo tamko.
Watanzania wote iyelele iyelele, ni jukumu letu sote kumuomba Mungu atuzidishie amani.
Hizo ndizo tunu ambazo tunazipigania kwa mbinu ya kichungaji kama viongozi wa dini, na bila shaka wapo wanaopigania tunu hizo kwa mbinu nyingine kadiri ya taaluma au shughuli zao.
Barabara kabisa, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media, ni matumaini yangu umeyasikia kwa kina yale ambayo wameyazungumza viongozi wetu hao wakuu wa kidini, na umepata fursa ya kusikia neno kwa neno, na nimeona ni vema na haki kuweza kushirikisha vipande vipande ili tuendelee kujifunza zaidi na kuelewa zaidi, na hatimaye tuweze kushirikishana kwa kukubaliana, kwa kutokubaliana, kutokana na majadiliano tutakayoweza kuyaendeleza kupitia kuacha komenti zetu na vile vile kushare katika mitandao mingine ya kijamii. Na si vibaya sana kama vyote hivyo haviwezekani kutokana na muda pengine, ama kutokana na majukumu uliokuwa nayo, ama kutokana na sababu zisizoweza kuzuilika, basi unaweza ukapita, yani ukalike, lakini muhimu sana kusubscribe. Utakuwa umetenda vema na haki kushiriki katika utume huu wa upashanaji habari. Asante sana, sina la ziada, nikusi endelea kufuatilia Upashanaji Media. Asante na kwaheri.